Baada ya Haiman kuingia chumbani kwangu, alinikuta nimelala nikiwa peke yangu. Na ni wakati huo ambao mama alikuwa ametoka muda si mrefu. Haiman alisimama sana chumbani kwangu akitazama picha zangu ukutani, lakini pia aliona picha yake akiwa pamoja na mimi. Alisimama sana kuitazama hiyo picha. Aliisogelea, akaitizama, lakini wakati wote hayo yakiendelea, mama yangu alikuwa nyuma yake, yeye hakujua. Alisimama muda mrefu na baadaye machozi akaanza kumshuka. Alipogeuka nyuma, akakutana sura kwa sura na mama yangu. Alistuka. Mama akamwambia usistuke, pole mwanangu. Haiman akanyamaza. Mama alifurahi sana kumwona Haiman. Baada ya siku nyingi toka Haiman ajue kwamba mama yangu ndiye aliyesababisha yeye apate virusi vya ukimwi, hakuhitaji tena kusikia sauti yangu wala kuniona sura yangu. Leo amefika. Madaktari walishamuomba sana. Mama alifurahi, akamwambia Haiman, karibu mwanangu, karibu, asante umekuja. Mtazame mwenzio, mtazame mwenzako Haiman. Tafadhali mwanangu, hata kama unahitaji kumwacha Tamara, tafadhali naomba kuwa karibu naye, mrejeshee tu akili zake, baadaye utamwacha. Sawa mwanangu? Haiman hakujibu kitu chochote, alimtazama tu mama. Baadaye akamwambia tu mama hivi, naomba tuache wawili tu mimi na Tamara. Mama akashikwa na wasiwasi, akamwambia Haiman, tafadhali naomba usimzuru binti yangu. Tafadhali nakuomba, nakuomba sana babangu, nakuomba. Naomba usimzuru binti yangu Haiman. Tafadhali, tafadhali, ni aheri tu kanizuru mimi, lakini sio Tamara. Haiman akamwambia mama, naomba niamini, sina baya lolote nitakalomfanya Tamara au wewe, ila tu naomba tuache wawili. Mama akamwambia, lakini sasa si unamwona amelala? Haiman akamwambia nitamwamsha. Basi mama akatoka, lakini mama hakuwa na wasiwasi sana kwa sababu chumba changu alikuwa ametega kamera. Na hii yote ni kwa sababu toka nilipokuwa nimepata ugonjwa, kwa mamangu alikuwa na wasiwasi sana. Alitega kamera chumbani kwangu hata akiwa kazini asiwe na shaka. Haiman baada ya kuona mama ametoka, akaanza kunishikashika mwili wangu. Nilihisi mguso ambao si wa kawaida. Nilijikuta nimestuka, nikafumbua macho yangu. Sikumwona mtu yeyote pale. Nikaangalia angaza vizuri, nikakuta kadi na ua zuri linanukia sana. Nikishangaa nani ameleta. Lakini kulikuwa kuna perfume ambayo mimi ninaifahamu. Perfume hii huwa anaitumia sana mpenzi wangu Haiman. Lakini sikuamini kama kweli Haiman ameweza kuja. Kumbe Haiman alikuwa amejificha. Baadaye akatokeza akiwa anatabasamu, akinitazama. Jamani, sijui nilipata wapi nguvu. Nilijikuta nahangaika, nahitaji nikae, nahitaji nimkumbatie, nahitaji niinuke. Haiman akaja akanishika, akaniambia tulia Tamara. Ye mwenyewe alijisikia vibaya sana kwa hali ambayo alinikuta nayo. Pengine labda alikuwa anahisi tu masiara, labda alikuwa anajua tu tunahitaji tu tumuone, tumuombe msamaha zaidi. Pengine hakuwa anajua kwamba kweli niko serious naumwa. Basi akaanza kuchukua laptop yangu, akaanza kuniplayia movie ambazo tulikuwa tunatazama kwa muda mrefu mimi na yeye. Akaanza kuniwekea vitu ambavyo tulikuwa navipenda sana.